Maadhimisho ya siku ya chakula duniani yamefanyika kitaifa mkoani Lindi, ambako licha ya jitihada za serikali za kuhamasisha wananchi kuzalisha chakula cha kutosha, bado idadi kubwa wananchi mkoani humo wanakabiliwa na uhaba wa chakula, ikiwa ni pamoja na kushindwa kupata mlo zaidi ya mmoja kwa siku. Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maadhimisho ya siku ya chakula duniani yameanza kuadhimishwa mwaka 1981 baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio Disemba 1980 kuwa chakula ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Mwaka huu maadhimisho ya siku hiyo ya chakula duniani hapa nchini kitaifa yamefanyika kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, ambapo pamoja na kuwa maadhimisho hayo ni ya kitaifa, hayakuwa na msisimko, kwani baadhi ya wananchi wamelalamikia kutoshirikishwa.
Tumikilika na wanavyosema Lindi oye, Lindi oye, wataitikia wale wanachama tu waliovaa uniform, wengine wote tumenyamaza kimya, tumikilika roho zetu. Kwa kweli hatukufurahia sikukuu hii, imepita lakini hatukufurahia sana.
Mimi nawakilika yani viongozi wetu kwa kweli walivyofanya sio vizuri. Kwa hiyo tunakatishwa tamaa miaka mingine wakituambia tutakuwa tukusanyiki. Kwa hiyo shughuli haikupendeza, hata watu wanashuhudia kama haikupendeza. Mafulana amevaa, walioingia uwanja wa Ilulu watatu.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Ludovick Mwananzila amemwakilisha Waziri wa Chakula, Kilimo na Ushirika Profesa Jumanne Maghembe kama mgeni rasmi na kueleza kuwa pamoja na baadhi ya maeneo nchini kukabiliwa na upungufu wa chakula, takwimu zinaonyesha uzalishaji wa mazao ya chakula nchini umeongezeka.
Katika uzalishaji wa zao la mahindi kwa wakulima wanaoshiriki, utaratibu wa ruzuku ya pembejeo kama vile mbegu bora, mbolea na madawa ya kilimo umeongezeka mwaka 2006 hadi kufikia tani milioni 12.83 kwa mwaka 2009 2010.
Gerard Runyoro ni msaidizi wa mwakilishi mkazi wa Shirika la Chakula Duniani.
Katika miaka ya 2007 hadi 2008, ongezeko la bei ya vyakula lilisababisha zaidi ya watu milioni 80 duniani kukosa chakula cha kutosha, na mabadiliko ya bei hizo kwa miaka ya karibuni yamewaingiza watu wapatao milioni 70 duniani kwenye lindi la umaskini uliokithiri.
Hata hivyo, nilitembelea baadhi ya maeneo ya wananchi katika manispaa ya Lindi mkoani humo kujua hali ya upatikanaji wa chakula katika kaya zao kwa siku, kama wanapata milo mitatu inayotakiwa.
Chakula ni swala gumu sana.
Upatikanaji wa chakula mama wewe sio mzuri. Upatikanaji wa chakula bwana kama hivi ingekuwa
Hali iko ngumu. Yaani hapa sana sana, yani umejiwezea sana kula chakula cha asubuhi na usiku basi. Sababu mchana hakipatikani chakula.
Ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya chakula duniani na kitaifa imefanyika katika mkoa wa Lindi, lakini katika baadhi ya wakazi wa manispaa ya Lindi bado wanaendelea kukabiliwa na hali ngumu ya upatikanaji wa chakula. Kutoka Lindi, mimi ni Martina Ngulumbi wa TBC.